Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu. Naam, kama nilivyoahidi jana kwenye live ya jana, baada ya uzembe fulani hapa katikati wa kuto kuwa natuma utu tu audio tu asubuhi, hasa pale Jumamosi na Jumapili, au tafadhali ningetuma tu niseme neno lolote hata kama sitafanya live Jumamosi na Jumapili. Na pia jana ikawa hivyo hivyo, lakini nikasema nitapambana leo niwe natoa kwa utaratibu. Bahati nzuri sasa ni saa 2, basi nimepata kaupenyo ka kufanya audio haraka haraka, ili nadhani nita edit, naweza kanichukua kama dakika chache hivi ikafika, hiyo inategemea nayo. Lakini namshukuru Mungu, na leo ni siku ya 9, hapana, siku ya 10. Basi siku ya 10 mimi binafsi nimejiwekea kwamba nimuombe Mungu anisaidie kumjua. Nimuombe Mungu anisaidie kumjua. Na inspiration ama neno la Mungu ninalosimama nalo basi ni Danieli 11:32b ambaye inasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Katika harakati zetu tunatamani kufanya mengi kwa ajili ya Mungu. Kwa Kiingereza nadhani nilisema them that knows their God shall be strong. Watakuwa, sijajua kama ni maana hiyo hiyo, watakuwa imara, watakuwa na nguvu kuweza kusimama chochote kinachoweza kuja kwao, nahisi ni kama hivyo. Basi lakini pia kingine cha kutafakari siku ya leo, unaweza kutumia kama wimbo, unaweza kutumia kama kitu cha kutafakari. Mimi nikaweka ile tenzi ambaye nasema nataka nimjue Yesu. Halafu nasema na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nijue pendo lake kwanza, nizidi kumfahamu. Pili, nijue pendo lake. Tatu, nijue wokovu wake kamili. Wokovu wake ulitaka niweje? Wokovu wake wa ukweli, tukiacha yote ambayo tumesikia, uhalisia Mungu likuweje? Naam, hiyo ilikuwa 3. 4, nizidi kusikia anenapo kitabuni. Inarudi tena kwale kwenye kusoma neno la Mungu. Halafu 5, nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi. Hapo ni kwenye maombi sasa. Na pale pale kwenye neno lake ambapo tumesikia kusikia anenapo kitabuni, mazungumzo ni yeye ananena na wewe unaongea, unamsikia, vyote hivyo. Kwa hiyo natumai itatusaidia, natumai tutajifunza, natumai tutatafakari na Mungu atatusaidia kumfahamu, ama tutaongeza ufahamu fulani ambao utatusaidia kusukuma mwaka huu katika namna nyingine, kama alivyosema wamjuao Mungu watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Kwa hiyo yote inawezekana, lakini baada ya kumjua Mungu. Na kumjua Mungu sio kujua kuhusu Mungu, ni tofauti sana kujua kuhusu Mungu na kujua Mungu. Kumjua Mungu yani unamjua kama rafiki, unamjua yani mnaongea, mnazungumza, sio mnaongea tu mnakutana halo, samahani kidogo na katakata, narudi tena, lakini sio unarudi unasema haleluya, mnakutana hivyo sasa unaamini huwa mnaongea. Hapana, Yaani unamjua, unajua anachokichukia, sio kwa sababu ulisikia, hapana. Kwa kukihisi hata wewe, yani inakuwa ni anachokichukia ndicho hicho na wewe unakichukia kwa level hiyo hiyo. Kwa hiyo unajua kitu kinapomuumiza, basi na wewe unakuwa unaelewa, kwa sababu na wewe kimekugusa mahali, kimekuumiza kwa namna fulani mahali. Sijajua, nadhani huwa tukiwa na ndugu zetu ama mtu akiwa anaumia, wale ambao kidogo ka emotions akaja kufa sana, na mimi siko vizuri kwenye hali za hisia hivyo, lakini kuna wakati kweli nikisikia mtu analia, unaona tu machozi, unatusikia kwa mbali, unatusikia hata kama hutalia, lakini unajua huyu mtu ameumia kiwango fulani. Sasa na wewe katika hayo kumjua Mungu, yani unamjua kwa kiwango hicho. Unajua anapofurahi kwa sababu na wewe unakisikia ndani yako. Unajua kitu kimemuumiza, unajua hiki hakimpendezi, sio kwa kujua tu, lakini na wewe umehisi uzito wa ilichokifanya kweli hakijampendeza kwa namna gani, sio kwa kujua tu, lakini hata wewe umekihisi. Sijajua kama nimeeleweka, lakini natumai Mungu atatusaidia sana kwenye mfungo huu. Niwatakie mfungo mwema, niwatakie mfungo wa baraka, niwatakie kuwa mbele ya mfalme, kuwa mbele za kiti cha enzi kwenye mfungo wa leo. Basi uende vizuri. Tuko na nafasi ya kuomba lolote pale tunapoingia malangoni pake pa mfalme, tunapokuwa pale mbele zake, mbele ya kiti chake, basi tuombe vitu ambavyo vitatubeba sana mwaka huu, lakini vitatusogeza karibu naye sana. Tunaweza tukaomba magari, tunaweza tukaomba nyumba, lakini Biblia inasema itatufaidi nini kupata vitu vyote lakini tukapoteza nafsi zetu. Basi Mungu atusaidie sana, Mungu awabariki. Nawatakia mfungo mwema. Amen.